Bismillah.
Kwa jina naitwa Suleiman Juma Muhamadi, ni katibu hamasa na chipukizi katika wilaya ya Wete. Kiujumla leo tulikuwa na bonanza kubwa sana, ambapo ndani ya bonanza hili mgeni wetu rasmi alikuwa ni Mwanaenzi Hassan Suluhu, mneki wa vijana, na tunashukuru Mungu mwitikio ulikuwa mkubwa na ujumbe wetu umesikika, tumesimamisha Wete kwa muda, kila kitu kimekaa sawa. Kiujumla katika kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, yako mengi mengi ya kujivunia ambayo Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi imekuwa inafanya na kuikamilisha. Tukizungumzia katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, katika sekta ya kilimo na kadhalika. Tukianzia sekta ya elimu, kuna skuli mbalimbali ambazo zimejengwa, kuna walimu mbalimbali wameajiriwa, kuna ongezeko la ufaulu. Hata juzi tuliona katika matokeo yaliyotoka ya kidato cha 4 kwamba baraza limezungumzia kwamba ongezeko la ufaulu ni mkubwa. Hii yote ni juhudi ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye afya halikadhalika tunaona mahospitali ya maghorofa yanajengwa kila siku. Tunaona hata juzi katika masuala ya sherehe za kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alikuwa akizindua hospitali za ghorofa kama hospitali ya Micheweni na kadhalika. Kwa hiyo tunaona wigo katika sekta hii ya afya na tukizungumzia sekta ya kilimo, mama ametoa ruzuku kwa wakulima. Yani kuna ruzuku fulani imetolewa kwa ajili ya zile pembejeo kwa wakulima. Hii maana yote ni ishara kuonesha kwamba yes, kilimo lazima kikue, kilimo ndo uti wa mgongo. Kwa kijumla miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tunayo mengi ya kujivunia. Jana sio leo na leo sio kesho tunaionea. Kwa hiyo kiujumla tunashukuru mama anaupiga mwingi sana, vijana tunasema anaupiga mwingi sana. Tunashukuru baba anaupiga mwingi sana, na tutaendelea kuyasema yale yote. Kiujumla mimi nasubutu kusema Zanzibar hakuna tena upinzani. Upinzani umeisha. Kwa nini upinzani haupo? Kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imekamilika kwa 100% na kwa maana hakuna sehemu ambayo utaenda kuigusa Chama cha Mapinduzi hakijafanya. Kwa hiyo upinzani utabakia kama jina tu, lakini hoja na mantiki za kuisemea vibaya Chama cha Mapinduzi na serikali yake hazipo. Kitakachobakia ni mambo tu ya ukaidi uliopo. Lakini tukija kwenye sekta ya elimu hakuna hata udhaifu mdogo wa kuisemea kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi haijatimilia au haijafanywa. Tukija kwenye afya, tukija kwenye nafasi za ajira na halikadhalika. Kwa hiyo mimi ninachokizungumzia upinzani kwamba utabakia ni upinzani tu, lakini hakuna jambo lolote ambalo watasimama mbele za watu wakalizungumzia kihoja ambapo Chama cha Mapinduzi tusikijibu, kwa maana tunazo sababu za kujibu. Imani yangu ni kwamba tuendelee kusapoti serikali zetu, na nawashauri wapinzani kwamba licha ya upinzani wao basi waje waone jitihada zinazofanywa na wapongezi, na wana haki ya kupongeza. Kwa nini? Kwa sababu nao ni Watanzania, nao ni Wazanzibari. Kwa mazuri yanayofanywa na serikali zetu, hata kama ni wapinzani, wanao haki ya kuyasemea. Wasitafute zile weakness ndogo ndogo na kuzisemea. Zipo nafasi muhimu, zipo fursa muhimu ambazo serikali inafanya kazi, waje wazisemee. Wito wangu kwa vijana hususan wa Chama cha Mapinduzi, lakini na nje wa Chama cha Mapinduzi, kwanza tuwe wazalendo. Huwezi kuwa raia mwema kama utakuwa huna uzalendo. Uzalendo kuipenda nchi yako, uzalendo kuwatetea viongozi wako, uzalendo kwa kila sehemu. Hilo la mwanzo. Lakini la pili, tusifuate mkumbo, tusifuate mkumbo. Twende na hoja, tuangalie jambo gani limefanywa na serikali zetu, tusapoti. Lakini na jingine, wale wote ambao bado hawajaona kwamba umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndo askari wa mbele kwenye kutetea masuala yote ya serikali, na waomba waje waone fursa, waje wasome kujifunza kwetu sisi, nao tunawakaribisha. Tunawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama cha Watanzania wote. Yoyote ambaye yupo tayari kujiunga na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake hasa za vijana, basi sisi tunamkaribisha. Wasifuate mkumbo.